Wakati Young Africans wanaingia vitani kukipiga dhidi ya Mtibwa Sugar wakatamiwa wa Manungu Turiani mkoani Morogoro mapema tu, tayari hivi sasa saa chache zilikuwa zimesalia kuelekea katika mchezo huo. Kikosi cha Young Africans tayari kimekwisha kutoka golini, akianza Djigui Diarra, wakati mbili ni Juma Shabani Soda Bemba, tatu ni Kibwana Shomari, nne ni Dickson Job akicheza na Yannick Bangala Litombo, wakati Khalid Aucho akicheza namba 6, wakati namba 8 atasimama Sure Boy, alafu namba 7 atasimama Jesus Moloko, 9 na 10 ni Fiston Mayele pamoja na Faisal Salum Abdallah, wakati upande wa namba 11 anasimama Farid Musa Maliki. Kikosi ambacho Young Africans wanakwenda vitani dhidi ya Mtibwa Sugar. Niko na White Mapesa, lakini niko na Daudi Yanga hapa. Bana amekuja na silaha. Bana, hizi ni silaha ama ni nini? Zinaashiria nini kwanza? Hii inaashiria nini White Mapesa?
Wale si walima miwa, basi hiki ndo kinaashiria kwamba tunaenda kula, tunaenda kuwala kama miwa wanayoilima kule nyumbani.
Kwa mmejiandaa hiyo.
Ni mapema sana, tunaenda kushinda na tunakula huu mua.
Kwa Benjamin Mkapa mnaiandaa kama shamba la miwa.
Hii ndo Mtibwa. Mapema tu wale hawajawahi kutoka, ndio maana hata Manungu tulipoenda mechi ya Manungu pia tulipiga, na hapa hapa tayari tunaenda kuwakumbusha kwamba wenyewe ni wakulima tu, wakulima wa miwa, na miwa yenyewe inaliwa na wananchi. Wananchi ndo sisi, ni lazima tutakula miwa, hamna tatizo hilo.
Mtibwa amebadilika sana msimu huu. Kwani unadhani utakuwa mchezo wa namna gani?
Ni kweli Mtibwa amebadilika, hizi mechi mbili tatu walizoonekana wamesajili vizuri kulingana na level ya timu yao walionao, lakini ukirudi kwenye mabingwa wa historia, nikizungumzia Yanga Africa ndo mimi shabiki nguli, hajawahi kutokea kwamba mtu abadilike aishangaze Yanga. Sisi ndo tumebadilika zaidi na tutazidi kuwafundisha soka hapa Tanzania, timu zote zilizobakia zote tunazidi kuwafundisha kwamba tunasajili vipi na tunacheza vipi na formation ziwe vipi na makocha wanatakiwa wawepo hivi, sio hao wengine tu wanazoazoa makocha wanaenda wanarudi wanashangilia wanafanyaje, lakini sisi tutabaki idara zote tutakuwa tunawafundisha jinsi ya soka linavyoenda.
Hapana shaka miongoni mwa timu ambazo kila inayokutana na Young Africans inatamani walau kuweka walau karekodi ama historia ya kuwa timu ya kwanza kuwafunga Young Africans kwa takriban baada ya michezo kama 40 hivi wakiwa unbeaten ya kimashindano. Unaionaje Mtibwa? Inaweza kuvunja huo mwiko uliosalia hapo?
Ni ngumu sana, yani ni ngumu sana kuvunja huo mwiko. Kama kikosi tu jinsi kilivyo na kikosi jinsi kilivyotoka. Diarra anakaa golini, Juma pamoja na Kibwana, nikimaanisha Soda ya Pemba, wanakaa mbavu zote za kushoto na kulia. Ukienda katikati yupo Bangala na Jobu, alafu ukienda namba 6 na namba 8 kama kawaida anacheza Sure Boy, fundi wa mpira aliyezaliwa Tanzania, alafu Aucho ni daktari wa mpira, angalia tu hapo the same combination inavyochezwa. Ukienda 9 na 10 yupo mafundi wa mpira, nikizungumzia Fei Toto, Faisal Salum Toto na Shua na Mayele, wote hao wanacheza baki ambazo zinafanana. Nikiangalia kikosi kwa haraka haraka najivunia kwamba sisi ni matajiri wa mpira na ni matajiri wa wachezaji, na ni lazima hawa Mtibwa tunaenda kuwafunga kirahisi sana.
Bana White Mapesa, mimi nikushukuru sana. Ngoja nihamie kwa Daudi Yanga. Daudi, tayari ushaanza kutafuna?
Unajua tena maandalizi kama kawaida, maandalizi ya mapema kwa sababu leo tunatafuna miwa iliyolimwa kule Manungu kule kwa ndugu yangu mkoni mwenzangu Tobias Kifaru.
Maandalizi mapema sana.
Nilimsikia sana alikuwa anaongea kwenye chombo kimoja cha habari.
Anatamba.
Anatamba saa. Nataka tu nimwambie ndugu yangu, alitamba jana ikaisha leo muda huu ikifika saa 12 na dakika 59 itakuwa mwisho wake wa kutamba. Kuanzia hapo tutatamba sisi. Naona tutatamba sisi kama Yanga.
Nyie wananchi. Lakini si ana kikosi cha kutamba?
Kikosi chake cha kutamba anaweza katamba dhidi ya timu zingine, lakini sio dhidi ya Yanga. Yanga sasa hivi level yetu sisi ni kupambana na Manchester United, Liverpool, Arsenal, ndo level yetu sasa hivi. Mtibwa ni timu ya kawaida sana. Mtibwa level yake ya kupambana nao wanaweza kupambana kama na Azam, wanaweza kupambana kama na Simba, wanaweza kupambana kama na Namungo, Coastal Union, lakini sio kutamba mbele ya Yanga. Lakini Yanga sasa hivi ni level nyingine sana. Nataka tu nimwambie ndugu yangu, nadhani ujumbe huu utakuwa umemfikia. Labda atakuwa kwa Kiswahili kama hajaelewa, labda nimwambie na kwa Kilugha kabisa, kwa Kingoni kabisa, kwa Kizulu.
Kwa Kingoni.
Kwamba ni mjove kabisa Kifaru. Yanga timu ivaa. Kwa hiyo leo hapo kwa saa 12 na dakika 59 ndi mwisho gwake wa kutamba mwene. Kwa hiyo kwa nji yakaikatu lisali monga baadaye na kuendelea mpaka milele Joha. Yanga nditi endelee kutamba. Yanga ni timu iva sana. Yanga ndi baba yinu. Yanga ndo yani ndo kila kitu yani.
Bana, kikosi kimetoka. Umeona leo kuna urejeo wa mlinda mlango Djigui Diarra. Inapa nguvu kiasi gani? Japo watu wanazungumza kama mlinda mlango ambaye walau kwa kipindi hiki amepoteza utulivu wake, ndio maana anaruhusu sana magoli.
Hajapoteza, ile pale ni tekniki tu za mchezo. Anaruhusu magoli lakini mara nyingi tumekuwa tukipata matokeo. Ile ni tekniki tu. Watu wengi walisema kwamba oh, Diarra sasa hivi, kuna wachambuzi wengine walibaki wanashindwa kuchambua vitu vya maana. Ni bora sasa hivi wachambue tu kwamba Ayoma TV ni wachambue, yani TV moja moja au mtu mtangazaji mmoja mmoja. Wachambue kwanza sasa hivi kwa nini Ayoma sasa hivi inaongozwa kwa kutazamwa na watu wengi zaidi ndani ya katika TV za online ambazo zinaripoti michezo. Wachambue kwanza kwa nini. Wakishapata majibu hapo waendelee kuchambua vitu vingine. Naona walikuwa walifika mbali wanawachambua watu sasa hivi. Kwa hiyo niseme tu kwamba walisema pia yule alianzisha hiyo mada alisema pia kwamba sijui amefungiwa, sio amesimamishwa kwa muda usiojulikana.
Nani huyo?
Huyo jamaa wanamzungumza Papa Moka, jamaa mmoja hivi, mzee mmoja wenyewe umetafuta sasa hivi tunamuita Limbulunga. Unaona bwana, kuna jamaa mmoja anaitwa Limbulunga, wenyewe anamjua, yupo kwenye redio moja hivi. Na ile redio muda wake mchache sana, baadaye tutasusia watu wa Yanga kutoisikiliza kabisa mpaka yeye atapoamua, hadi uongozi utapoamua kumuondoa kwenye ile timu. Na hatutakufanya naye kipindi chochote cha michezo kupitia hiyo redio. Sitahitaja jina lakini mtaijua tu hapo baadaye. Naona bwana, ila nitahitaji kwenye peji yangu ya Instagram ya Daudi Yanga. Tuseme alisema kwamba amesimamishwa. Sasa leo majibu yamepatikana, ameanza kwenye kikosi cha kwanza, yeye ndo amekaa mlinda mlango pale. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, wapenda michezo wa Tanzania, msibabaishwe na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti matukio ya Yanga kwa kupotosha. Mkitaka kupata habari kamili za Yanga, ingieni kwenye peji rasmi ya Yanga au ingia kwenye peji ya Ayoma TV au ingia kwenye peji ya Daudi Yanga. Hizo ndo peji ambazo unapata matokeo moja kwa moja ya Yanga ambayo yenye uhalisia. Usiingie kwenye peji za ajabu ajabu. Kwa hiyo ingia kule Ayoma TV, ingia Daudi Yanga pale Instagram, ingia kwenye peji ya klabu ya Yanga, Yanga Sports Club. Hizo sehemu ambazo utapata habari za ukweli na uhakika za Yanga kutoka jikoni. Hawajawahi kuposti vitu ambavyo havipo, havina ukweli au havijafanywa research. Hilo ndo kubwa zaidi ambalo naweza nikawaomba siku ya leo.
Bwana Daudi, kila la heri na natakia mchezo mwema.
Na mimi nakutakieni siku njema. Tusubiri baadaye tunatetema kama kawaida, na kutetema lazima, na beki moja leo atafunga mtoto wa Morogoro hapo.
Bana, poa poa.
Lazima tupie siku ya leo.